Kama vyuo vingine hawa nao wana mradi huu wa HEET, Higher Education for Economic Transformation, ambao ni mradi ambao tumepata soft loan kutoka Benki ya Dunia. Na kama mnavyofahamu vyuo vyote vya umma vina huu mradi. Viko vyuo 14, lakini na baadhi ya taasisi ambazo ziko Wizara ya Fedha, lakini pia na taasisi zetu rekebu, kwa mfano Tume ya Vyuo Vikuu, lakini Bodi ya Mikopo, lakini pia na Tume ya Sayansi na Teknolojia. Sasa leo tumekuja kuangalia swala la ujenzi. Mradi huu unafanya mambo mengi, lakini asilimia karibu 70 ya fedha za mradi ipo kwenye masuala ya ujenzi. Kwa hiyo tumekuja kuangalia kinachoendelea hapa Chuo Kikuu cha Ardhi. Kwa kweli wenzetu wamepiga hatua kubwa sana ukilinganisha na vyuo na taasisi zingine, wameenda wako mbali, na kama tulivyosikia kwenye maelezo, wao wameshafikia asilimia 39 kukamilisha mradi. Mradi ulianza kwenye mwezi wa 8 mwaka 2023. Lakini wanatarajia kwamba wataukamilisha tu kwa wakati. Wako nyuma kidogo kidogo tu kwa wiki 3, lakini kwa sababu wakati wanaanza walipata changamoto za mvua kidogo na vitu vya namna hiyo, lakini tayari sasa hivi wako vizuri, wanaendelea na kama mnavyoona kazi inaendelea vizuri na ni kazi ya viwango kwa kweli. Kwa hiyo nawapongeza sana, nampongeza mkandarasi, nampongeza msimamizi, lakini pia hata management ya chuo ambao ndio wateja washitiri wanaita kwa niaba ya wizara au kwa niaba ya serikali. Ujumbe wangu mimi kwao, nimeuliza hapa kuhusiana na namna watakavyofidia muda wanaopoteza. Wamepoteza wiki 3, lakini inawezekana pia hata huko mbele wakapoteza poteza hapa na pale kwa sababu mbalimbali kwenye majenzi huwa zina mambo yanajitokeza. Watafidiaje? Ni swali langu la kwanza, lakini nimeuliza pia swala la material, vifaa au malighafi za kazi hii, kwa sababu hatua wanayoelekea sasa, wakishamaliza kujenga ile framework, ile structure, sasa umaliziaji utahitaji vifaa vingine vitatoka nje. Nasikia maelezo wote hapa kwamba wamejipanga vizuri, wanajua kitu gani hasa kitahitajika wakati gani. Kwa hiyo wameanza kujipanga na wameshawasiliana na consultant amesharidhia vifaa hivyo. Kwa hiyo sasa wanatakiwa sasa waanze kuviagiza sasa, masuala ya milango, masuala ya madirisha, masuala ya tiles, sasa na vifaa vingine vitakavyohitajika. Kwa hiyo mimi ujumbe wangu kwao ni kwamba sasa kwa management hasa wahakikishe haya tunayoelezwa kweli yanatekelezeka, isije kawa tunaambiwa tu hapa alafu baada ya miezi mitatu minne tukirudi hapa tusikie hadithi tofauti. Hatutapenda kusikia hivyo. Sisi tungependa mradi huu ukamilike kwa wakati ili uweze kutimiza malengo, wanafunzi watumie majengo haya, basi tuendeleze elimu ya juu katika nchi hii. Chuo Kikuu cha Ardhi kwenye mradi huu wana ujenzi kwenye kampasi yao kuu ambayo iko hapa Dar es Salaam, lakini pia wana kampasi nyingine iko Sengerema. Kwa hiyo kwa ujumla wao wana dola za Kimarekani milioni kama 29 kwa ajili ya hizo kampasi zote mbili. Kwa hiyo kwa kule Sengerema nimeambiwa bado hawajaingia site bado, lakini michakato ya kimanunuzi wanaikamilisha sasa hivi, kishakamilika nako kule kazi itaanza. Wito wangu ambao huwa nautoa kila wakati hata nikikutana nao, kwa sababu nakutana na wanaoratibu hii miradi kutoka kwenye hivi vyuo, kwamba Chuo cha Ardhi ni wataalamu bahati nzuri wa masuala ya ujenzi, na wametuonyesha, wamelidhihirisha hilo kwa kuwa mbele kwenye utekelezaji wa mradi huo. Wana mengi ya kujifunza, na nilishamwomba makamu mkuu wa chuo kwamba wenzetu wa kutoka vyuo vingine wakihitaji ushauri basi waje awashauri ili kuona namna ambavyo wanaweza kukwamua kama wanakuwa na mikwamo mbalimbali. Nilishashauri hilo na naamini linatekelezwa. Kwa hiyo wito ni huo kwamba kila mtu atimize wajibu wake, wajaribu kwenda kwa kasi, wakiwa na mikwamo yoyote. Chuo Kikuu cha Ardhi ni sehemu ya serikali, waje wapate ushauri ili tuweze kusonga mbele.
Studio kwetu sisi watu wa ardhi, studio ni mahali ambapo tunamfundisha mwanafunzi utaalamu wa kuchora.
Sasa wenzetu wanaofanya planning, mipango miji, yule mwanafunzi inabidi akeshe kwenye chumba kama hiki pengine kwa siku 2 au 3 na michoro yake akae nayo mahali. Mwanafunzi anabidi awe na meza yake binafsi na apewe kazi, aishughulikie kazi ile kwa muda wote mpaka anamaliza. Ndio tunaita studio sisi. Na hivyo hivyo kwa wanafunzi wa architecture. Kwa hiyo wanafunzi wa architecture na mipango miji wote wanahitaji hapa. Sasa hivi tunao karibu 6500 na tukiongeza wengine 6000 tutakuwa tumefikia 12,000. Na wale wa Mwanza tunafikiri tutafikisha kama 4000. Kwa hiyo tutakuwa kama 16,000. Na lengo letu sisi tuwe na wanafunzi 15,000 kadiri ya master plan. Kwa hiyo tutakuwa tumepitiliza yale malengo.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.